Habari ndugu jamaa na marafiki wote. Basi leo tukiwa tunaendelea na mada zetu na ukurasa wangu kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi wewe kama mgeni, subscribe channel yangu mapema sana uweze kujiunganisha pamoja na mimi ninayewaleteeni masomo na elimu kubwa sana kupitia katika hii dunia. Basi ni dokta wenu au mwalimu wenu Sharifu Sharifu Timasiri Tanzania, bingwa na mtaalamu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi uwezo wangu na nguvu zote alizonipea, basi leo nataka niwape faida au elimu au somo zuri sana. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu sehemu mbalimbali, dokta, tunahitaji utajiri, tunahitaji pesa, tunahitaji mali. Watu kulingana na maisha kuwa magumu, kila sehemu mtu analia maisha magumu, maisha magumu. Sasa leo nataka nikupe maisha yako yawe mepesi kwa sababu ya kupenda pesa. Sasa katika kama kutaka pesa, lazima ujue kuna vishindo vyake, kuna uzito wake katika elimu hii. Sasa leo ninawakaribisheni wote kwa wale vijana wadogo wadogo mnaopenda sana masuala ya pesa, basi leo nawaleteeni faida yenu, na wale ambao mnapenda kujiungaunga na Freemason bila kujua, basi leo nataka niwape faida zenu ketekede, ili muweze kufurahia, ili mfanye njia hii kwa yule anataka pesa, basi mwenyewe ajionee na kile anachotaka basi aweze kukipata kulingana na matamanio yake, au kulingana na tamanio au dhambi yake, au mwenyewe akili yake inavyomtuma kulingana na ugumu wa maisha. Ndio unafanya watu wengi hawafanyi kazi, wanataka pesa kilaini laini, wanataka pesa kiwepesi wepesi bila kutoka jasho. Basi chukua njia hii ili wewe mwenyewe ujifanyie, ubebe dhambi mwenyewe, usiniambie mimi. Basi ubebe mwenyewe kulingana na kile nitakachokufundisha, kwa sababu ya kupata kero au malalamishi mengi nashindwa kujibu kulingana na kila mtu ananipigia ananiuliza swala hilo hilo. Basi leo nataka nikupatie faida hii ili ujifanyie wewe mwenyewe. Kama uko tayari, basi unisikilize vizuri na uweze kuweka masikio ili uweze kujipatia faida hizi nitakazozitoa hapa kwa ajili ya kukufundisha. Sifundishi kwa lengo la kubomoa, nafundisha kwa lengo la kujenga kwa wale ambao wanahitaji vitu hivyo. Basi kama uko tayari, nisikilize vizuri. Je, unataka pesa kwa njia utakayo? Ni wakati wako huu. Sasa unatakiwa kufanya wewe yafuatayo bila uoga. Kwanza inatakiwa usiwe muoga na usiwe na mashaka aina yoyote ile. Hatua ya kwanza, tafuta kitambaa cheupe. Utatandika kitambaa cheupe kama unavyoona hapo chini vizuri. Baada ya kuwa umepata kitambaa chako cheupe, basi kinataka kufanya kitambaa kiwe cheupe, kisiwe na mstari wowote ule, kanunue mita, lakini iwe mita moja. Ushanielewa? Kiwe mita moja. Utakitandika chini ya sakafu yako vizuri, na sehemu ukiwa umeifanyia usafi pako vizuri. Basi katika chumba chako umekaa kwa utulivu. Basi kinachotakiwa kufanya kingine kimojawapo, mfano unapoona hapo kama chini nilipotandika, basi nyunyuzia, tafuta poda, nyunyuzia kwenye kile kitambaa kicho. Katika kitambaa hicho, kisha chukua noti. Utatafuta noti ya shilingi ya pesa yoyote ile, iwe ya Kenya iwe ya Tanzania. Basi ukishapata noti yako vizuri, inatakiwa kufanya noti yako ya pesa hiyo nchi yoyote ile unaweza ukaweka katika nchi yoyote ile, iweke katikati ya kitambaa chako. Utaweka katika katikati ya kitambaa chako, kisha idondoshee tone moja la mafuta. Utafute mafuta moja yanaitwa Shantari. Sasa mafuta hayo Shantari, washa mshumaa. Tukiwa washa mshumaa wa rangi ya njano mbele yako ya kitambaa hapo, umeweka mbele yako mshumaa wa rangi ya njano kitambaa hicho, kisha nuia utakacho huku umefumba macho takribani dakika 7. Baada ya dakika 7 hizo, kisha fumbua macho yako, utaona maajabu. Sasa kama ulikuwa ni masuala ya pesa, wewe kitu cha muhimu tafuta mafuta ya Shantari. Pia mafuta hayo yana mambo mengi na yana kazi nyingi. Sasa wewe katafute mafuta ya Shantari. Namba zangu za simu ni 07 45 38 28 90. Hizo ndio namba zangu za simu pia, au unaweza ukaziona hapo chini. Kama ni mgeni, endelea kusubscribe. Ukiwa na shida, wale mko mbali mkoani unataka kutumia dawa pia unaweza ukatumiwa, we Kenya, we Uganda, we Rwanda, we Burundi, we Kongo, we Marekani, uko mbali na zile sehemu tunazoruhusiwa, basi kutuma unaweza ukatumiwa na ikakufikia bila shida yoyote. Unaweza ukatumiwa kwa DHL au ukatumiwa kwa njia ya ndege na ukapikiwa ukapata mzigo wako vizuri bila shida yoyote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wabillahi tawfiki. Unaweza ukafika katika ofisi zangu zifuatazo. Na ofisi maeneo ya Mwanza, maeneo ya Nation, pia unaweza ukafika ukajipatia huduma yote. Pia na ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo Banana, unaweza ukafika pale na ukajipatia huduma au swala lolote unalokusibu na ukapata msaada zaidi. Na pia nchini Kenya pale unaweza ukafika maeneo ya town au stage ya Kisii pale unaweza ukajipatia mambo mengi na vitu vizuri zaidi. Na pia kwa wale ambao walikuwa wanahitaji pia Kisumu kule, unaweza ukajipatia masuala mengi kule Kisumu maeneo ya Kenya. Pia pale unaweza ukapata, kuna wakala wangu pale, unaweza ukajipatia dawa za kila aina. Shukrani, Mwenyezi Mungu abariki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa leo tena ameweza kutujalia na kuweza kutupa afya nzuri ili tuendelee na masomo yetu. Hapa mbele yetu ndugu yangu, kama unavyoangalia, kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu kanibariki na mimi nimeona nisiwe mchoyo ili nikuletee somo litakalokusaidia. Basi mbele yetu nimeleta mgagani. Nadhani kila mtu mmoja wetu anajua mgagani. Kila mtu anajua mgagani ni mboga inaliwa, watu tunakula tunashiba. Ni mgagani ni mboga nzuri na ni tamu. Najua kila mtu anaipenda na kila sehemu inapatikana. Tanzania nzima maeneo yote inapatikana. Kila kona ya Tanzania inapatikana mgagani. Nimezunguka baadhi ya maeneo yote, nimeona mgagani kila Tanzania nzima mgagani unapatikana. Kwa sababu nimezunguka mikoa, baadhi ya mikoa, lakini nimeona kila mgagani upo. Lakini mgagani ni dawa nzuri pia na ina mambo mengi pia. Lakini mimi leo nawaletea namna gani unaweza ukatumia mgagani kuvuta utajiri kwa kutumia mgagani. Najua wengi mtajiuliza maswali mengi, unaweza ukatumia mgagani kuvuta utajiri namna gani? Ni kitu ambacho kila mmoja wetu anaweza akajiuliza. Basi tuendelee na somo. Kwanza kabisa nataka kukwambia kwamba hakika utajiri ni hazina kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba utajiri ni hazina ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na pia kuna viumbe aliyowapa mamlaka na nguvu ya kumiliki mali. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, kama alivyoelezea, aliwapa mamlaka na nguvu ya kumiliki mali. Kumbuka ya kwamba katika elimu ya miti ni lazima ujue ya kwamba kila mti unaouona hapa duniani una malaika wake aliyeshushwa kwenye huo mti. Ila kama ulikuwa hujui, hiyo ni elimu nayokupatia mimi kwa ujuzi wangu, ya kwamba kila mti unaouona malaika yake aliyeshushwa kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kutakuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba mgagani kweli unaweza kumpa mtu utajiri au kukupa wewe utajiri? Jibu, mimi nakupa jibu ni ndio. Sababu niseme hivyo, mti huu ilitumika enzi na enzi katika kutumika kwenye masuala ya kufukuza wadudu pia na kutengeneza madawa. Mbegu zake unavyoziona za mgagani zinaweza kukamuliwa vizuri na zikasafishwa vizuri na zikatoa mafuta ya kutengeneza sabuni aina ya bio oils, vitu vingine pia. Utengenezaji huu wa dawa sasa, unataka kutengenezea dawa yako hiyo, kinachotakiwa ili utengeneze kama nilivyokuambia kuvuta utajiri, inatakiwa uchukue majani ya mgagani vizuri kama unavyoona majani yake hayo hapo. Hayo ni majani yake unachukua. Pia unachukua na mti mmoja ambao unaitwa mdokteli. Mdokteli mizizi yake unaichukua pia kwa manuizi. Pia unachukua kitu kimoja, wengi mnajua mavi ya chatu. Yapo kama meupe meupe. Pia unaweza ukaona mavi ya chatu vinafanana fanana na muogo. Pia unaweza ukachukua samaki. Kuna samaki mmoja anaitwa shilonge. Pia wanapatikana sana sana kanda ya ziwa, wapo wengi. Pia unaweza ukachukua pesa ya kuomba kwa mtu, yaani ukaenda kwa mtu ukamwomba pesa akakupa bila kubishana au bila kuwa mzito, ukamwomba tu naomba unisaidie pesa, basi akakupa kilaini na ukaja kufanyia masuala yako. Na pia inatakiwa yai la kuku mweupe, yani upate yai ambayo ni kuku mweupe kamtaga, upate yai kama hilo, na magome ya mti wa mbuyu. Pia utafute magome ya mti wa mbuyu, chane vizuri, chukua magome yako ambao utakata kutoka upande nne za dunia, yani utakata upande wa kushoto, upande wa katikati, upande wa nne, yani uangalia katika mti pande nne zote za dunia utakata vitu hivyo. Basi dawa zako hizo inatakiwa ufanyeje? Utazisaga au utazitwanga, usije ukazichoma wala kuziunguza. Ukishamaliza zoezi hilo tayari matumizi kamilika. Sasa hapo kinachotakiwa kwenda ni kwenda kwenye dawa yako sasa, kwamba unaitumia namna gani.
Matumizi ya mgagani kama ninavyokueleza, unisikilize vizuri. Chukua dawa yako hiyo uiweke katika sufuria jipya, yaani ununue sufuria lako jipya, uweke dawa yako na utie maji na maziwa freshi na pesa nyeupe za sarafu. Kisha utaiacha dawa yako hiyo ilale hadi alfajiri. Utakaa bila kuongea na mtu, utakaa bila kuongea na mtu dawa yako. Lakini dawa hii inafaa sana kuitumia wakati wa balamwezi ikiwa imekomaa, yaani ikiwa katikati. Utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7 au mara 7, na pia unaweza kutumia kwa mwezi mara moja au zaidi. Basi ukifanya zoezi hilo na vitu nilivyokueleza, basi ushangaa masuala yako yanaanza kunyoka. Kama ni pesa ulikuwa huna unaanza kupata, mambo yako yanaanza kuinuka na unapata mali kwa kushangaa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi jaribu njia hiyo nimewaletea leo hiyo ili mjifunze. Unaweza ukanipata katika namba za simu ambao ni 0745 38 28 90. Pia unaweza ukanipata kupitia WhatsApp, kaandika alama ya kujumlisha, kaandika 2, kaandika 5, kaandika 5, kaandika 7, kaandika 4, kaandika 5, kaandika 3, kaandika 8, kaandika 2, kaandika 8, kaandika 9, kaandika 0. Hizo ni namba za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata kwenye Imo. Pia unaweza ukaendelea kusubscribe hapo. Pia unaweza ukaendelea kushare na wengine. Pia kila mtu aweze kupata elimu watolea. Basi Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kufuatilia vipindi vyangu ninavyowaletea. Basi na Mwenyezi Mungu atawabariki.